Majina naitwa Ustadh Ibrahim Mohamed Khamisi Ramadhani, natokea Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania, kwa maana ni mhadhiri mwandamizi wa dini hii ya Kiislamu. Sintakuwa na marefu ya kusema kwa sababu mashekhe wamezungumza mambo ya msingi, lakini nitakuwa na nukta fupi tu. Nukta ya kwanza ambayo nataka niseme, nimesikia shekhe wetu Sheikh Ponda akizungumza maneno ambayo kimsingi mimi nataka niseme kila mtu anao uhuru wa kuchagua anachokitaka, na Ponda anao uhuru wa kuchagua anachokitaka, na hiyo ndiyo demokrasia. Lakini tatizo ni kuwachagulia watu unachokitaka, alafu kisha unasema umekubaliana na hao watu kwa kile unachokitaka wewe. Hilo ndio tatizo. Tatizo la Sheikh Ponda, amezungumza kauli ambayo kila mmoja anaiona kwenye mitandao kwamba amekubaliana na Waislamu. Ukisema tumekubaliana na Waislamu, maanake taasisi mbalimbali za Kiislamu zote kwa pamoja zimekutana zikakubaliana kwamba tunamchagua mtu fulani, wakati hakuna hizo taasisi zilizokutana. Hata hiyo taasisi yake ya Shura ya Maimamu mpaka hivi ninavyowaambia imeshapasuka. Yaani ile kauli wanaishangaa wengine imetoka wapi. Hii ni tafsiri ya kwamba Ponda amekurupuka. Lakini jambo la kujiuliza ambalo nataka watu wajiulize ni jambo moja tu. Mimi binafsi nimewahi kwenda kwenye vikao ambavyo Ponda ametwita kama vijana kuanzia mwaka 2005, mwaka 2010. Katika vikao vyote tulivyokuwa tunakaa, Ponda alikuwa anaambia jamii na anatuambia sisi kwamba chama cha Chadema, hiyo ni kauli ya Ponda, sio mimi naisema, kwamba chama cha Chadema ni chama cha kidini, na akawa anakinasibisha na dini ya upande wa pili, na akatutaka tusikiunge mkono. Na ukirudia, hebu rudieni katika waraka wa Shura ya Maimamu wa mwaka 2005, rejeeni kwenye waraka wa Shura ya Maimamu wa mwaka 2010, kiongozi wa mpango huo akiwa ni Ponda. Sasa Ponda atuambie hawa watu wameacha kuwa wa dini lini? Kwa sababu yeye ndo aliwaambia watu. Au awaombe radhi Waislamu kwamba mwaka 2005 niliwaongopea kusema hawa ni watu ni chama cha kidini, au mwaka 2010 aseme niliwaongopea kusema hichi ni chama cha kidini. Aidha Ponda atakuwa ni mnafiki kama walivyotangulia kusema mashekhe wengine. Kwa hiyo kwa kumalizia, mimi ni waombe tu Waislamu kwa ujumla, tuache kubabaishwa na watu ambao wanachukua mzigo. Huu ndio ukweli, hatuwezi kukopesha wala kupeleka huku na huku. Kuna watu wanafanya biashara katika maisha ya watu. Wakishafanya hiyo biashara alafu wanaitumia jamii kwamba eti sisi tumekubaliana, ili mradi biashara yake iende. Kwa hiyo Waislamu wao wana akili timamu, wana maamuzi yao, na maelekezo ya kumchagua mtu anayefaa yameshafundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa kumalizia, kauli ya Waislamu kwa ujumla hutolewa na mufti nchi yoyote ile. Kauli ya Waislamu kwa ujumla hutolewa na mufti katika hiyo nchi. Kwa hiyo kama kuna kauli yoyote ya Waislamu kwa ujumla, maana yake mufti aliyechukua dhamana, ambaye pia ana kibali cha kuulizwa na Mwenyezi Mungu kwamba tulikuweka katika taifa la Tanzania uwe msimamizi, ima atupeleke sawasawa au asitupeleke sawasawa, yeye ndo atakayeulizwa. Kwa hiyo mwenye kauli ya jumla angekuwa ni mufti. Mufti ndo angesema kwamba Waislamu tumekubaliana kura zetu zinakwenda kwa fulani. Tarehe 28 niwaombe Waislamu wote wajitokeze kupiga kura, lakini wachague watu kwa manufaa ya taifa, na moja ya manufaa ya taifa ni amani, uchumi na mambo yote kiujumla. Wachague watu kwa manufaa ya taifa, sio kwa kusikiliza watu ambao wameshachukua mzigo kivyao, alafu kisha wanawatumia Waislamu kama vile kuni za kufikisha au kuwavusha katika daraja wanalotaka. Asanteni sana.